Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA kimewasihi wanawake visiwani Zanzibar kujitokeza kuwania nafasi ya uongozi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Na pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa niaba ya Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA kwa hapa Zanzibar, ni kwamba tumeandaa programu hii kwa kuhamasisha jamii, kuwa ni wanawake, wanaume, viongozi wa dini na vyama vya siasa kubadilisha ile mitazamo yao na kuwakubali wanawake kuwa na wao wanaweza kugombea katika nafasi.
Wadau mbalimbali wa maendeleo visiwani Zanzibar wamejitokeza wakiunga mkono jitihada za TAMWA katika kuhakikisha wanawake wanapewa fursa sawa katika kugombea nafasi za uongozi.
Naitwa Huzaima Ali Hamdani, natokea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nashukuru kwa kupata mwaliko huu leo. Nashukuru jumuiya ya TAMWA kutuandalia. Pia nataka kusema wanawake wenyewe kutokujiamini pia inachangia kwa hatuwezi kutoka uwanjani na kutetea haki zetu.
Yangu naitwa Bashavu Bakari, natokea Chama cha Wananchi ACT Wazalendo, mwenyekiti ngome ya wanawake mkoa. Matarajio yangu wanawake mliokuwako hapa mtatoa yale ambayo yaliyoko katika nafsi zetu yanayotukereketa, pengine tunashindwa kuyasema pahali popote, lakini hapa ni pahali pake sahihi pa kuzungumza.
Mwanaharakati wa harakati hizo hizo ambazo tunaambiwa wanawake tujitokeze katika kugombea nafasi za ngazi za maamuzi, tuache kugombea nafasi za kuteuliwa. Mimi nishajipanga 2020 nataka nichukue jimbo.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini niwashukuru pia ndugu zangu hawa wa Chama cha Waandishi Tanzania kwa kunikaribisha katika mkutano huu, na wamenikaribisha kwa sababu mimi ni mwanaharakati. Kabla kuingia kwenye siasa, mimi ni mwanaharakati, nilikuwa napigania sana haki za wanawake. Ndugu zangu wanawake, lazima tuhakikishe kwamba tunathubutu, lakini vile vile unajua unataka uongozi, una malengo gani? Malengo yako yawe ni ya kijamii, sio ya kibinafsi.